Za kitaifa. Serikali imesisitiza dhamira yake ya kuhakikisha miaka michache baadaye shule zote nchini zinakuwa na mfumo wa teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA ili kurahisisha ufundishaji kulingana na mabadiliko yanayotokea duniani. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Mkurugenzi msaidizi wa mawasiliano katika Wizara ya Ujenzi, Usafirishaji na Mawasiliano, Bi Dorosela Rugeiyamu ameeleza nia hiyo wakati akizungumza kwenye maadhimisho ya Siku ya Kimataifa ya Wasichana katika TEHAMA chini ya mkakati wa Umoja wa Kimataifa wa Mawasiliano ya Simu ITU unaolenga kuwezesha na kuwahimiza wasichana na vijana kuzipa nafasi ajira zilizopo katika sekta ya TEHAMA. Hata hivyo, Bi Rugeiyamu ambaye awali alitembelea na kujionea ufundishaji wa TEHAMA katika shule ya sekondari ambako maadhimisho hayo yamefanyika, amesema mikakati hiyo haitafanikiwa bila ushirikiano kutoka kwa wadau wa TEHAMA, huku akiipongeza kampuni ya Tigo kwa mchango wake wa kompyuta 10 na kutoa fursa ya kugharimia elimu nje ya nchi kwa wanafunzi watano.
Kuzunguka na kuangalia kazi wanazozifanya, kweli nime appreciate kwamba wanajitahidi. Na serikali hatuko nyuma kama serikali, tuna sera, tuna sheria, kuna mikakati ambayo tunataka tuhakikishe kwamba mashule yote yanatumia ICT kwenye masomo yao ambayo inawasaidia kama tulivyoona.
To bridge this gender inequality, we have also given today 10 computers to be able to support the labs. We have also given to 5 women, young women, a scholarship to go and study bachelor and master of science.
Kwa mujibu wa mtaala wa taifa wa sekondari. Masomo haya pia yamehakikiwa na Taasisi ya Elimu ya Tanzania ili kwenda na viwango na matakwa ya taasisi hiyo na Wizara ya Elimu. Na ni masomo yote ambayo yapo katika mtaala, yale ambayo ni lazima mtu yasome core subjects na ambayo ni ya ziada kama sayansi na bookkeeping na commerce. Pia tunaweka masomo mengine ambayo sio ya lazima, lakini tunaamini yanamjenga kijana katika maisha yake kuweza kuwa bora shuleni, lakini pia na baada ya maisha yake ya shuleni.
Maadhimisho hayo yenye kauli mbiu ya mwaka huu inayosema ongeza upeo, badilisha tabia yanafanyika wakati ni 5% pekee ya shule za msingi nchini zenye kompyuta kwa sasa. Kisa Mwaipiana, Channel 10.